Kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa leo ni Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Nakutana na shabiki wa Simba lakini pia ni mwanachama wa Simba. Yepi maoni yake kwenye mchezo huu wa leo? Bro Alberto, mambo vipi?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Mungu anasaidia, sikukuu ndio hii, watu wana vibe la sikukuu. Tunasherehekea sikukuu ya Idi kwa wenzetu Waislamu na sisi tunawasupport na wao wanatusupport leo kwa sababu ya Simba.
Wanakwambia Simba leo anakutana na kigingi kweli kweli. Wydad bingwa mtetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Wydad ina historia nzuri kwenye soka la Afrika kuliko Simba Sports Club. Yaani Simba ni wadogo sana. Wanakwambia mechi hii ni ngumu sana kwa upande wenu.
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu. Wydad kweli ni timu kubwa ambayo imejipanga vizuri na miundombinu mizuri, wenzetu wamejiandaa, wana kila kitu, lakini siku zote mpira uko dakika 90. Unaweza kujiandaa sana lakini bado kwenye matokeo ya uwanjani akakushinda. Kwa hiyo sio toka wote, sisi hatuangalii timu, hatuangalii Wydad, sisi tunaangalia mechi yetu kwamba tufanyaje, tushiriki vipi mechi ili tuweze kushinda, ili tuweze kupata matokeo. Kwa kikosi chetu cha Simba ninavyojua mimi, tumejipanga ili kushinda hii game. Tuangalie jina la Wydad. Sisi tunaangalia wachezaji wa Wydad walivyo, basi na sisi tunaamini kwamba kama wao waliweza kufanikiwa mpaka kufikia hapo, hata sisi tutafanikiwa kufika wapo walipofika wao. Na yote kwa yote ni game itakuwa ngumu, tunakutana timu kubwa. Basi lakini kwa yote kwa yote tunavyojua sisi Simba kama Simba, game tunashinda.
Imani unayo mwana Simba kutokana na mechi ambayo ulicheza na mtani wako?
Ule ni mwendelezo. Ule ni mwendelezo. Nilikwambia kwamba Yanga ni wazuri kwa sababu ya majina, lakini sio wachezaji. Wydad ni wazuri wanaonekana, kwa hata ukiangalia jinsi walivyo, Na sisi pia ni timu kubwa. Kwama wao kwa nafasi ya 4 Afrika, sisi tuko nafasi ya 9. Kwa hiyo tuko wote kwenye 10 bora. Na ndio maana wote tutashiriki mashindano ya Super Cup. Na sisi tumo katika zile timu 8 bora za Afrika. Kwa hiyo Wydad kama mimi na waheshimu, ni timu kubwa, lakini matokeo watakayopata uwanjani watawashangaza watu wengi leo, kwamba tutashinda ushindi wa kishindo sana. Yaani mimi kwa swala la ushindi taifa sina wasiwasi.
Ushindi taifa?
Sina wasiwasi na taifa.
Zako wanakuambia leo utaenda kuaibisha taifa.
Kuharibia wao lazima waonga hivyo kwa sababu tayari washaumia. Wao walishaumia hapa, wamepigwa goli 2 na wafia kesho na washughuli yao kesho na Rivers, si ndio? Mimi kama wao nawaombea ili washinde kule, ili Tanzania tuweke historia kubwa ya timu zetu kwamba tusionekane wanyonge kwamba kila tunapoingia uwanjani timu za Tanzania tunachekesha. Lakini yote kwa yote tushinde game zetu.
Inaelezwa pengine Simba inaweza kukosa golikipa namba 1 Aishi Manula pamoja na kiungo fundi Putin Kanute kwenye michuano, kwenye mchezo huu wa leo. Kuwakosa wachezaji hao watakuwa na athari gani kwa upande wa kikosi chenu?
Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji muhimu, lakini inapotokea swala la kiufundi kwamba wameshindwa kucheza kutokana labda na majeraha au majeruhi na jinsi walivyo, unafanyaje? Lazima utumie plan B. Simba ina wachezaji mbadala. Umeona mechi ya juzi tulimcheza golikipa namba 3. Kakolanya alikuwepo, na leo kocha ataangalia umuhimu wa mechi hii na jinsi game ilivyo na Wydad walivyo, ampange nani amwache nani. Lakini yote kwa yote tunachoamini sisi mashabiki wa Simba, yeyote atakayepangwa katika Simba ataperform vizuri.
Mashabiki wa Simba, yoyote atakayepangwa katika mchezo huu wa leo ataperform vizuri. Alberto, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa soka Tanzania kwenye mchezo huu wa leo.
Mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, kwanza tuiombee timu yetu. Ina mechi ngumu, ni mechi ambayo Simba kama Simba tunataka matokeo ili tuweze kupata nafasi nzuri kwenye mechi yetu ijayo tunaposafiri kwenda Morocco. Kinachotakiwa sisi mashabiki tu ambao tuko leo Taifa, tuwashangilie sana wachezaji wetu. Hata kama endapo mchezaji anakosea, lakini wewe endelea kushangilia kwa sababu umeona Wydad na ripoti ambayo ipo, na sisi amekuja na mashabiki karibuni 400. Wapo leo uwanjani na mashabiki wa Wydad kama tunavyojua wao wenyewe si wote wanaimbaga tu uwanjani, hawaangalii mpira. Kwa hiyo na sisi tusizimwe na mashabiki wa Wydad. Sisi na sisi tuonyeshe ukubwa wetu kwa mfano wa mashabiki. Lakini kwa mashabiki wa Simba, mimi binafsi ninavyojua mimi, tutakuwa vizuri. Uwanjani tunawachia wachezaji.
Uwanjani wanawaachia wachezaji ni maneno ya AlberthoSimba. Walichokizungumza unaweza ukaacha komenti yako. Lakini kubwa zaidi, zidi kukaa na Battle TV upate matukio mengi zaidi kutokea kwenye mchezo huu hapa Benjamin William Mkapa. Shukran bro.
Pamoja sana.